Bingwa. Pluijm abadili gia angani. Vile vile katika ukurasa huo, kuwapa mashabiki kitu roho inapenda, ndio imembidi Pluijm abadili gia akiwa angani. Cannavaro awachambua Juma Mwambusi na Charles Mkwasa, na pia du kweli Simba haitaki utani. Katika ukurasa huo huo tunaona tupige kura tukitambua amani ya nchi ni muhimu na kuna maisha baada ya uchaguzi. Mengine yaliyopo katika ukurasa wa mwanzo wa gazeti la Bingwa ni pamoja na mechi kali leo Oktoba 20, ikiwa ni Arsenal versus Bayern Munich, na ni mechi itakayochezwa saa 3:45 usiku. Mechi nyingine zilizoandaliwa kwa leo ni pamoja na Zenit ikipigana na Lyon na Bet kupigana na Barcelona. Dinamo Zagreb itapambana na Olympiacos na vile vile Dinamo Kiev itapambana na Chelsea. Porto watapambana na wanaitwa nini? M Tel Aviv. Vile vile kuna Valencia watapambana na Gent na Bayer kukutana na Roma. Ramsey anasema tutamuweka mfukoni Lewandowski, na Man United yajitosa kwa Ayoze. Tukiingia katika ukurasa wa pili, habari ni kama tulivyoona ukurasa wa kwanza. Pluijm abadili gia angani, Taifa Stars kuweka kambi nje ya nchi, na vile vile Cannavaro achambua Mwambusi na Mkwasa. Du kweli Simba hawataki utani. Tukiingia katika ukurasa wa tatu, mzungu watoto Africans aipigia hesabu kali Yanga na Ndanda yaitisha Azam. Wachezaji Prisons kuzoa mamilioni na Mtibwa Sugar jeuri kibao. Viungo Yanga wapewa program maalum. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa, ambapo habari kuu ni atawekwa mfukoni tu. Ramsey adai mabeki wao watambana Lewandowski. Vile vile aise Neville Giggs wana roho nzuri. Tukiachana gazeti la Bingwa, tuna gazeti la Mwana Spoti ambapo habari kuu hapa ni Simba yatiwa hasira. Vile vile Kamusoko ampa kiburi Pluijm, msikieni Mwinyi. Mwalianzi haukubali Prisons, na pia kuna ligi ya mabingwa Ulaya ambapo ni kama nilivyokwisha kufahamisha katika gazeti lililotangulia. Tukiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti, Simba yatiwa hasira na Kamusoko ampa kiburi Pluijm. Msisinzie, hebu msikieni beki Mwinyi Mngwali. Katika safu ya dakika 90, John Bocco kuwekwa kitimoto na Kaseja avurugwa Mbeya City. Katika ukurasa wa tatu, Mwalianzi aukubali mziki wa Prisons na Stars yasaka mabilioni ya kuiua Algeria. Msuva asema ubingwa unawezekana Jangwani, na TFF yaikataa kamati ya ZFA. Katika ukurasa wa mwisho ni kizungumkuti, ni kasheshe baada ya Mourinho kumpiga benchi Eden Hazard. Ni hayo tu yaliyopo katika magazeti ya michezo tuliyopata mezani asubuhi ya leo. Tukiingia katika habari za kitaifa na kimataifa, tunaanza na gazeti la Uhuru ambapo habari kuu ni tsunami, na Dr. Magufuli asema ushindi ni mkubwa, Watanzania kote wamhakikishia ushindi, asisitiza kuwainua kiuchumi, aonya mafisadi wasipewe kura, wataliangamiza taifa. Umati wa furika azuru kaburi la babu na bibi yake. Katika ukurasa huo huo, mabilioni ya Mbowe yaivuruga Chadema. Viongozi wahoji kwa nini achukue fedha za chama, wahofia chama kusambaratika baada ya uchaguzi. Kwa habari za uchunguzi, uchambuzi na zilizofanyiwa utafiti wa kina, tembelea wanakupa na ni tangazo kumbe hilo. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru ni habari picha, ambapo ni kampeni za mgombea urais wa CCM. Tukiingia katika ukurasa wa tatu, JK asema miaka 10 ya uongozi inatosha. Uamuzi wa kumvuta au uamuzi wa mvutano wa mita 200 kutolewa leo. EWURA yatoa onyo kali na Mangula awashukia Wa roho wa madaraka. Mafao ya wafanyakazi wa mgololo kulipwa. Hii ni kauli ya Samia. Katika habari picha ukurasa huo ni Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein akizungumza wa nchini Florence Matli Ikulu Zanzibar hapo jana. Katika ukurasa wa nne ni kama tulivyoziona habari, ukurasa wa kwanza ni tsunami na vile vile kuhusiana na mabilioni ya Mbowe. Kikwete afanya uteuzi. Ni Rais Jakaya Kikwete amefanya uteuzi wa mahakama katika mahakama kwa kumteua Katarina Revocati kuwa msajili mkuu wa mahakama ya Tanzania. Samia afuta nyayo za Lowassa Mbeya, ahidi serikali yake itajenga mradi mkubwa wa maji. JK kuanzia au kuanza ziara Ruvuma, na Polepole awaonya vijana kutotumika. Magufuli awatolea uvivu wasaliti CCM. Na kwenda ukurasa wa mwisho ikiwa ni habari za michezo katika gazeti hili la Uhuru, ambapo Stars waahidiwa mamilioni na Lama apata nafuu. Kiachana Uhuru, tunapata gazeti la Jamhuri. Habari kuu ni kivumbi, Dr. Dau aweka historia NSSF, barabara ya Handaki Feri Kigamboni kujengwa, vile vile jengo ghorofa 35 la jengwa kukamilika mwaka 2018, na Dar es Salaam Chalinze kujengwa njia 4, Apollo inajengwa Dar,